Piga ndege huku inaenda, akipiga ndege huku inaenda. Ni moja kati ya mfumo mgumu zaidi. Yani mimi naweza nikakuhadisia hapa mpaka asubuhi, ukarudi kwenye TV ukaangalia na usielewe nini kinaendelea. Hili ni bomu, na hili bomu kuna mtu anatagetiwa. Bro, ndo kwanza kocha ana mechi ya 4 ya ligi. Ya ligi mechi ya 4. Imagine kocha anakaa miezi mitatu. Nini kitatokea kwa timu zingine? Ndio maana nasema kama kuna mtu alikuwa anataka kufungwa magoli machache, ni bora aombe mechi mapema. Hii tahadhari natoa mimi. Yaani kama kuna timu inaona kabisa itaka kufungwa 10, 8, omba mechi mapema hapa hapa, mwambie bwana bodi ya ligi, mimi nina uwezo wa kucheza katikati, yani Yanga akimaliza mechi kesho yake nicheze naye, nimalizane naye mapema. Lakini ukisubiria ratiba ukalikuta bomu limeiva, hii shekhe utatafuta lawama. Hii Yanga ya Ramovic utatafuta lawama, utamlaumu kila mchezaji wako. Wewe si umeona Migarasa alosajili ile? Kuna mchezaji pale sio Elia Mpanzi, sio Mpanzi, mechi 3 hana assist, hana goli, hana mikimbio. Maana afadhali hata ungesikia na mikimbio hata mizuri, yani wangekuwa wanasema mechi ya 3. Mchezaji gani huyo? Mchezaji mkubwa anataka mechi zote hizo? Mchezaji mkubwa akiingia siku ya kwanza day 1 tu kuna shughuli unaiona. Yaani kuna kitu atakileta cha utofauti. Lakini yeye na Budo sawa. Yule sio nani naye Budo anaitwa nani? Mwe Kitale. Kitale yule. Yaani tena yule Kitale siku hizi kama katuni. Na kitu kibaya ambacho anakifanya kwenye timu yao. Mimi nawapa siri. Na hii siri sio kitu ambacho watu hawakijui. Ni watu wanakijua ila wameamua wengine kufumbia macho. Simba wanabebwa kwenye mechi zao. Yaani kuna maagizo ya marefali wanavyochezesha mechi. Mwanzoni wakati tunasema watu waliona kama tunalalamika hivi. Si hatulalamiki. Si tunazungumza kwa sababu vitu vinaonekana. Kwa mfano yule dada jana ambaye hivi wewe unaona mechi za Simba, refa anajirudia mechi 5. Refa mmoja kwenye ligi, yani mechi Simba amecheza mechi 15, si ndio? Inakuwaje refa anachezesha mechi 5 za Simba?
Sema ratiba ndio zilizopangwa.
Ratiba hizo zina marefa wengine wanakuwa na kazi gani? Kwa nini refa ajirudie? Yani kama mfano Shomari Lawi kachezesha mechi ya Simba na Mashujaa Kigoma, kasafiri na Simba mpaka Dar kaja kuchezesha mechi ya Simba na nani hapa. Hapa tena kaja kufunika penalti zake. Kaondoka tena na Simba hapa kaenda nayo Singida. Ha! Jamani, marefa wameisha au ndo hatujui? Yule dada Neema, sio Neema nani yule anaitwa? Yule kila kibendera chake kile ana amana nacho, ana amana Simba, anapandani, sijui anasafiri nao kwenye basi, sijui anasafiri nao kwenye ndege, wanakwenda Simba na yeye yumo. Huo sio mpira. Marefa wako wengi sana. Tafuta marefa wape kazi wafanye. Yaani wewe unajua kabisa huyu Shomari Lawi huyu hata akilaumiwa watu washamzoea kwa sababu ashai kufungiwa. Sasa tutamlaumu. Ndo anyanyue kwamba ile mtu anapiga krosi, Hamza anapiga kichwa anatoka nje, eti sio kona, ndo goli kiki. Kwa hiyo Hamza pale angejifunga sio goli. Jamani. Uliona mali nyingine ilipigwa katikati ya uwanja, mali imevuka eti mtu anasema offside. Jamani, mpira wa wapi huu? Huu mpira wa wapi mnaopeleka wapi mpira? Kitu kibaya ni kwamba hata hao mashabiki wa Simba wanaokaa majumbani kwenye vibanda umiza wanaangalia mpira, hawaenjoy timu yao. Wanaona hadharani timu inabebwa. Wanajua kuna siku watakutana na kisanga. Kwa mfano Yanga inavyocheza hivi. Si tulililia timu icheze vizuri. Hatukulilia pointi 3 za lazima. Tulitaka kwanza timu yetu tuione imerudi iko fiti. Umeona hii timu hii? Hii timu ukimwambia mtu aje na Mazembe pale Benjamin Mkapa, mimi nakwambia full house tunapiga. Sababu watu washaona timu inacheza, inapiga pasi nzuri, inatafuta magoli, wachezaji wanajituma. Yaani unaona magoli yanatengenezwa, yanapigwa vipi, pasi assist, unajua ilitoka wapi, imepigwa wapi. Hii timu una uwezo wa kuambia watu pale tunacheza na Mazembe tarehe 4, njoeni uwanjani tujae tujaze uwanja. Watu wanakuja. Timu ya Madunduka inavyocheza. Alafu kuna watu wanaambiwa kabisa mnacheza na Mazembe au labda mnacheza na Yanga. Au mashabiki wanajivunja. Leo tunaaibika kwa sababu si tu, yani si tucheze na Makolo refa alete ujinga vile leo anaofanya Lawi si na wale vibendera lao. Sisi. Unajua ukicheza na sisi unacheza na wanaume ujue, unacheza na mibaba ujue. Watu wenye show zao. Watapiga show wale na wakae wajue au madunduka. Sisi hiyo alama moja tumtumi mtu yoyote. Maana kwa wajidanganya wanaona wakimfunga Singida wanashangilia, tumefunga Singida. Alama moja hiyo.
Hiyo alama moja si hatumtumi mtu, tunakuja wenyewe. Sasa chagueni mwezi wa kucheza mechi. Lukeni lukeni, lakini tuko hapo hapo nyuma yenu hapo. Tunaitaka hiyo na tutaipunguza. Uzuri wa mtoto mmoja, mtoto mmoja sio mtoto shika. Mchawi anamwinda, Mungu anamhitaji, barabara inamhitaji. Yaani kila mtu anamng'ang'ania huyo huyo kama chongo. Ushamwona mtu akiwa na chongo inabidi awe makini kweli kweli, la sivyo muda wote linaweza likapotea kwenye kugeuka geuka. Sasa waambieni, si tunawasubiri na alama moja hiyo hiyo tunawasubiria. Sead Ramovic kwa namna ambavyo ameikuta timu ikiwa hoi tabani kidogo. Alikuta timu tayari wachezaji wengi hawako vizuri kwenye fitness. Kwa hiyo cha kwanza alichoona atengeneze fitness ya wachezaji, alafu atapata ubora na vipaji walivyonavyo hao wachezaji. Alhamdulillah tuna wachezaji ambao wamesajiliwa, watu ambao wana talent kubwa. Yaani Yanga ina wachezaji wenye talent kubwa. Kwa hiyo wakiwa fiti tu wenyewe wana uwezo wa kufanyia kitu cha ziada. Yaani wakiwa fiti. Alafu mwalimu akiingiza falsafa zake za Kijerumani, ndio pale ambapo sisi tunapata mabao mengi. Unaweza ukaona namna ambavyo Kibwana Shomari ana switch kuingia ndani, alafu unaweza ukamkuta Azizi yuko kwenye flank ya namba 2, unaweza ukamkuta Pacome yuko kwenye namba 3. Unakuwa uwezo ukaelewa namna gani ambavyo mwalimu inakuwaje fullback ya kulia na ya kushoto ziko ndani zinapiga pasi za penetration. Lakini kwenye huo mfumo Khalid Aucho anakuwa kwenye ile base ya namba 6 ya kuwa anapiga pasi za ndogo ndogo zile za ndani, apigi pasi kubwa. Alafu wakati yeye akipiga ndogo za ndani ndio zile nyama za nje zinafunguka. Zikifunguka ndio unaona.